Hili somo linaitwa ndoa na familia. Kwa sehemu kubwa hili somo limeguswa. Kuna mambo mengi yameguswa. Mengine yameguswa na mama askofu wetu. Nilikuwa nimeandaa hapa, sitakuwa na sababu ya kuyarudia. Labda nitasoma tu kuyataja kwamba ni sehemu ya somo, lakini yale ambayo ninaona hayakuguswa nitayarudia. Ni mara nyingi umesikia, na nilipokuwa nimepewa neema ya kuandaa hili somo nilifikiri hivi, wake za wachungaji tuko makundi kama matatu hivi. Kuna wake za wachungaji ambao tuna miaka zaidi ya 20 kwenye ndoa, yani 20 kwenda juu. Wangapi? 20 kwenda juu. Hata mimi shusha mkono. Kuna wake za wachungaji wana miaka 10 mpaka hapo 19 ya ndoa. Wangapi mko hapa? Nyoosha mkono. Wako hao. Wako kwenye muongo wa pili wa ndoa, shusha mkono. Lakini kuna wake za wachungaji hawajatimiza miaka 10 ya ndoa. Vijana wake za wachungaji, je, mko hapa? Kama mko niwaone mikono hiyo hapo. Kwa hiyo kuna kitu nitakuwa nafundisha hapa. Wewe ambaye una miaka 20 na kuendelea ya ndoa unaweza kusema, mama mkurugenzi bwana, hiyo nursery school. Stahimili, kwa sababu tunaye mama mchungaji ambaye ni kijana. Mimi nakumbuka walitufundisha kina mama Ishmendi Swai masomo haya ya ndoa na familia nikiwa mwanamke kijana ambaye sina hata miaka 5 ya ndoa, na mpaka leo ninakumbuka jinsi yale mafundisho yalivyoniokoa kwenye ndoa yangu. Kwa hiyo kama mama mchungaji amekuja hapa, sisi tulio na miaka mingi ya ndoa tuvumilie na yeye apate hilo fundisho. Lakini wewe mwenzangu unayefikiri ya kwamba lilishakolea, nataka nikutazamishe. Iko hatua unaweza ukafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hata kama likiwa linafundishwa jambo ambalo wewe uko vizuri, mwambie Bwana, najua katika eneo hili niko vizuri, lakini nifanye, nisaidie, nifanye vizuri zaidi. Na japokuwa somo letu ni ndoa na familia, na nitagusa pia eneo la familia kwa maana ya watoto, kwa hiyo lina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ya ndoa nimeipa subtopic inayosema kupata kibali kwa mume wako. Kupata kibali kwa mume wako. Alafu ile sehemu B ya masuala ya familia, yani watoto, nimeipa subtopic inayosema kulea kibibilia. Sasa utangulizi wangu nasema ndoa ni taasisi iliyoanzishwa na Mungu, na tunasoma hivyo katika Mwanzo 2:18, ule mstari maarufu unaosema Mungu akaona si vema mtu awe peke yake. Kwa hiyo ndoa ni wazo la Mungu, sio wazo la mwanadamu. Lakini ndoa ni taasisi kongwe kuliko taasisi zote ambazo ziko chini ya jua. Ni taasisi kongwe hata kuliko kanisa. Lakini pia katika utangulizi wangu ninaleta ukweli kwamba sisi tulioko hapa ni wake za wachungaji, na tunaambiwa sisi ni watu wa heshima. Mimi nimesema wewe ni first lady kanisani, na mambo hayo yote yanatokana na ukweli kwamba wewe uko kwenye ndoa. Kwa hiyo ninatamani mama mchungaji ukumbuke, kama unasema hawanitambui kanisani, inabidi wanitambue na mimi, ni kwa sababu uko kwenye ndoa. Kama unasema labda wanampa mchungaji peke yake heshima, kwa nini hawanipi na mimi heshima? Hata hiyo haki ya kudai hilo unayo kwa sababu wewe uko kwenye ndoa. Ingekuwa wewe sio mke wa mchungaji, huko kwenye ndoa na mchungaji, hata hapa Dodoma leo usingekuwepo. Ndoa yako ni ya thamani. Uthamini ndoa yako, uipe kipaumbele ndoa yako. Ndoa yako kwetu TAG imekupa utambulisho. Yaani imekufanya uwe na hiyo heshima ulio nayo leo. Yaani Mungu amepitia kwenye ndoa yako, au Mungu amekuingiza kwenye hiyo ndoa ili uwe na hiyo heshima ulionayo leo.
Kwa hiyo katika vitu unavyovipigania, katika vitu unavyotamani kufanya vizuri, nakupa shauri, toa kipaumbele katika kufanya vizuri kwenye ndoa yako. Na mimi somo langu linasema kupata kibali kwa mume wako. Kwenye ndoa kuna watu wawili kwetu sisi. Ndoa ya kibibilia ni ya watu wawili, mume mmoja, mke mmoja. Kwa hiyo kwenye ndoa mwenzako ni mmoja tu, mume wako. Swala la watoto tutalishughulikia baadaye. Kwa hiyo tunaposhughulikia ndoa, tunakushughulikia wewe, si ndio umekuja hapa? Ili ukienda huko ufanye vizuri. Na kufanya vizuri kwenye ndoa kutamnufaisha nani? Kuna watu wanaposikia mafundisho ya ndoa wanawaza, yani angekuwepo hapa asikie. Nina uhakika wewe huna mawazo hayo, na kama unayo uyafute. Aliyekusudiwa kushughulikiwa leo na Mungu kwenye somo hili ni wewe. Kwa hiyo wewe ndio mlengwa wa misumeno yote hii na nyundo zote hizi na kufinyangwa kote, anafinyangwa wewe. Mnufaika ni nani? Mume wako. Mnufaika ni nani? Mumeo. Anayeshughulikiwa ni nani? Ni wewe. Sasa kwanza kubali kushughulikiwa. Maana kuna mtu yuko hapa anaamini shida zote walizonazo kwenye ndoa. Sema shida tena. Shida tena. Ingekuwa ndoa hazinaga changamoto, tusingekuwa tunapoteza muda wetu kufundisha ili somo. Ndoa nyingi zina changamoto. Kwa hiyo kama wewe unafikiri ndoa yangu ina changamoto kidogo, uongeze kufikiri, bila shaka mimi ndio mwenye shida, bila shaka mimi ndio mwenye matatizo ninayesababisha ndoa yetu ina changamoto. Mimi ni mwanandoa, kwa hiyo ninaelewa sana kwamba kwenye ndoa mara nyingi tunatamani anayesababisha changamoto awe ni yule. Kwa hiyo hata ukisikiliza somo la ndoa unatamani angesikiliza yeye ili mnufaika awe wewe, si ndio? Leo Mungu anakulenga wewe. Wewe ndo akushughulikie ili mnufaika awe mume wako. Lakini maandiko yanasema mtu huvuna kile apandacho. Kwa hiyo kaa mkao wa kuchukua package nzuri utakayorudi nayo nyumbani, ambayo unaenda kumtendea ni mwenzako wa ndoa, mume wako. Anufaike mumeo, achekecheke, atabasamu, akuulize Dodoma lini tena? Yaani akuulize, na mimi jamani, haya ninayokuambia wewe, oh Mungu nisaidie, sitamani ukayatendee kazi wewe tu, na mimi hapa najinoa, na mimi nikitoka hapa natamani mme wangu awe mnufaika. Kwanza asubuhi leo nilimpigia simu nikamwambia yamenikuta mwenzio, leo naenda kufundisha ndoa, hebu nipe hoja baba, yale mambo ambayo huwa unataka sana, yani apatikane mwalimu anifundishe ili wewe uwe mnufaika. Nikaanza kumsomea somo langu, nimeandika vitu vichache kwa sababu nilikuwa najua hii changamoto ya muda. Nikamwambia na mambo yangu machache, unaonaje hii? Je, hapa nikifanya vizuri zaidi si utafurahi? Akasema sana. Unaonaje na hili baba? Je, hili nikitoka huko nimeiva si utafurahi? Akasema kabisa, tena hapo ongezea na hiki. Kwa hiyo amenituma salamu. Amina. Kwa hiyo mambo ninayokuambia hapa na mimi nayachuchumilia. Mimi napenda ndoa yangu, natamani iwe kama mbingu ndogo, kwa sababu nimegundua mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Kwa hiyo Yesu akija au tukilala mauti, raha ya ndoa ndio imeishia hapo. Mbinguni kuna raha nyingine. Sasa kwa nini tusifaidi yote? Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo mimi natamani kuiboresha ndoa yangu. Mimi na mume wangu tumeishi miaka 26.
Lakini nikiomba nasema Mungu, natamani kesho ndoa yangu iwe nzuri kuliko ilivyokuwa jana. Natamani nikuambukize shauku hiyo. Sasa kuna mama mmoja aliwahi kunifundisha kitu. Tusome kwanza huu mstari. Nimekwambia kipengele cha ndoa nimeandika maneno gani, kichwa chake hicho kidogo. Nimeandika nini? Kupata. Ehe. Ukisoma Mwanzo 4 mstari wa 4 unasema hivi, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yakupasa uishinde. Mwanamke, mke wa mchungaji, ukitenda vyema kwa Mungu unapata kibali kwa Mungu. Ukitenda vyema kwa mume wako unapata kibali kwa nani? Kwa mume wako. Neno linasema, je, ukitenda vyema hutapata kibali? Muda haututoshi kusoma maandiko yote, lakini ukisoma pale ile mithali yetu ile ya mwanamke yule, ni mithali ya 31. Yaani yule mwanamke amepata kibali kwa mumewe, kwa sababu mpaka mume wake anasema binti za watu wametenda, lakini wewe. Oh Yesu nihurumie, kabla sijafa mume wangu aseme neno hilo. Kabla sijafa mume wangu aseme neno hilo. Wale waliokuwa Mbeya, nilivyokuwa nafundisha malezi ya watoto, nilisema hivi, watoto wangu sijawasikia wakisema kwamba, yani nilitoa ushuhuda wa mwanamke fulani hivi ambaye mtoto wake wa kiume alimwambia, mama, nataka nikioa mke awe kama wewe. Unakumbuka? Na huyo ni mama mchungaji. Mtoto wake wa kiume akasema, yani mama, nataka nikioa mke awe kama wewe. Mamake akamuuliza, kwa nini? Akasema, yani jinsi unavyomhudumia baba, na mimi natamani. Sasa mimi watoto wangu walikuwa hawajawahi kusema hivyo nilivyokuwa Mbeya. Unajua Mungu akitaka kukufurahisha anakufurahisha. Tukatoka Mbeya, si ikaja midterm. Si watoto wangu wote wakarudi wa kiume. Mmoja anasoma form 5 na mwingine anasoma chuo kikuu mwaka wa pili. Yule wa form 5 siku moja tumekaa mezani tunakula. Sijui hata tumeongea nini, akasema, yani mimi mke wangu nitakayemuoa lazima nimlete hapa nyumbani apate hizi semina zako mama. We! Hora basaka. Yeye hakujua kwamba nilikuwa Mbeya natoa ushuhuda wa mtu mwingine kwa sababu nilikuwa sijawasikia. Kama vile haitoshi, na nilijua huyu ni Mungu amelifuatilia lile neno langu la Mbeya, akarudi na yule wa chuo kikuu. Sasa siku moja sijui ilikuwa inatokea nini, baba anaondoka anaenda mahali, mimi nakazana, chai, huwezi kuondoka bila kunywa chai, tumehangaika hivi na mabinti zangu tumeandaa chai, chai, chai tafadhali. Nikamleta kwenye chai, akanywa chai. Alivyomaliza kunywa chai nikagundua nywele hazijachana. Sasa ameshabeba vitu, anataka kuondoka. Nikasema yani nywele hazijachanwa jamani, kitana haraka. Mtoto wangu wa mwaka wa pili chuo kikuu yuko, yani nataka kuoa haraka, nataka kuoa haraka. Hiyo si tukamalizana na ile kesi ya Mbeya kwamba nilikuwa sijawahi kuwasikia. Yaani baba anaenda yuko, yani mtu anahangaika hivi, nataka kuoa haraka. Kwa hiyo tunapokuwa na shauku ya kufanya vizuri na tukiomba ili tufanye vizuri, na Mungu anajua kweli tunatamani kufanya vizuri, anatusaidia. Kwa hiyo hatujaacha, tunaendelea. Hata mimi sijaacha, naendelea kutafuta kufanya vizuri zaidi. Kuna mambo ambayo ukiyafanya kulingana na uongozi wa Roho Mtakatifu leo, Mungu atalifuatilia neno lake, utapata kibali kwa mume wako. Moja, kukaa kwenye nafasi yako. Tafuta kukaa kwenye nafasi yako. Lile lile andiko la Mwanzo 2:18 linadokeza nafasi yako kwenye ndoa, kwamba Mungu alivyomuumba yule mwanaume akaona asiwe peke yake, ndo akasema nitamfanyia msaidizi. Kwa hiyo kwanza jikubali, mimi ni mke wa huyu mume wangu, kimungu mimi ni msaidizi wake, na ameniweka hapa nimsaidie. Kwa hiyo hata kumwambia Mungu nisaidie, nimsaidie huyu mtu wako, kama Mungu alivyomuona mtu peke yake aliona si vema, halafu wewe ndo umekuwa msaidizi wake, halafu Mungu akiangalia bado anamuona kama bado angehitaji msaidizi wa pili, si kuna shida? Kwa hiyo wewe uliyewekwa pale, sema Mungu nifanye kutimiza kusudi lako la kumuumbia mwanaume msaidizi, na uliyenipa mimi ni huyu. Sasa niongee na wale ambao wameuliza hata maswali ya kusema tumeanza huduma wote, ghafla amenitupa. Kuna karatasi nyingine ilikuwa inasema nyie mnasema tutumike tu na waume zetu, tutatumikaje na waume zetu kama wao wenyewe hawataki kutushirikisha? Adui amepiga vita ndoa yako. Hicho kitu sio changamoto ya huduma. Hicho kitu ni changamoto ya ndoa. Kwa hiyo kuanzia leo, ukiona upo kwenye ndoa na mme wako ni mchungaji na hataki hata ufanye kitu kule kanisani, anasema utaniharibia huduma. Wewe hukuumbwa kumharibia mme wako huduma. Wewe uliumbwa kumsaidia mume wako huduma. Kwa nini yeye hakukubali? Kuna kitu hapo inabidi ukishughulikie kwenye ulimwengu wa roho, kwamba kwa nini mimi sina kibali kwa mme wangu? Usipambane na watu wengine. Msihi Mungu akufanye wewe kuwa mwanamke yule aliyemkusudia kumsaidia huyo mwanaume. Msihi Mungu ahusike na huyo mume wako, kama wewe unaamini shida ni ya huyo mwanaume. Na mama askofu ametusaidia hapa, ni mama askofu uliyesema wengine ni mazingira, mama Magembe. Labda shida ni makuzi. Kuna malezi mengine watu hawalelewi kabisa kuendana na Biblia inavyosema. Ndio hao wanaoambiwa mke wako usimwambie, usimwonyeshe hela yako. Sijui mwanamke usitembee naye barabarani. Utakaaje kula na mwanamke? Ina maana hiyo mila imekuharibia mume wako. Kwa hiyo unaingia kwenye ulimwengu wa roho, unaomba ili kung'oa zile roho, kila pando ambalo hakulipanda baba. Lakini wakati huo unahakikisha kwa upande wako wewe unafanya vizuri, kwa sababu utapoteza muda, utafunga tatu kavu ukiomba Mungu ambadilishe mume wako, kumbe anayetakiwa kubadilika ni wewe ili upate kibali. Kwa hiyo kabla hujakimbilia tu kwenye maombi ya kumwombea yule, anza kwanza kujishughulikia wewe mwenyewe. Hiyo ni hatua nzito. Mwanadamu akubali yeye ana makosa. Hiyo ni shida. Mwanadamu akubali yeye ana mapungufu. Lakini siku ukikubali na ukamruhusu Roho Mtakatifu akuonyeshe mapungufu yako, akuonyeshe maeneo ambayo yana mafindo findo fulani yanayosababisha hamwezi kuwa kitu kimoja na mme wako, atakuonyesha. Mimi mwenzako Mungu alinionyesha. Unataka niseme? Ndiyo, Mungu alinionyesha wakati sijui nina ndoa ya miaka 2, sijui miaka 3. Yani ile kuingiana hivi na mme wangu ilikuwa kama sio rahisi. Na mimi wakati binti sikuwa nimekaa eti niende kwenye ndoa yenye shida. Nilikuwa nimekaa ubinti wangu na Yesu miaka 9 ndio nikaja kuolewa. Na niliolewa kwa maombi mengi. Kwa hiyo nilikuwa nina uhakika hii ndoa ni Mungu amenileta hapa. Sasa ile kwa nini hatuingiani? Kwa nini hatui kitu kimoja? Katika kutafuta nikajua mwenye shida ni mimi. Nilikuwa na shida zangu. Roho ikabidi anionyeshe vitabia tabia na ile aliyosema mama Magembe, ile mzee Magembe alimwambia personality. Kwa hiyo nikagundua personality yangu ndio inayoleta shida hapa. Sasa unapenda siri yote nitoe leo? Sio lazima. Naweza kutoa.
Mimi nilivyokuwa nasoma primary school nilikuwa naelewa haraka sana. Yaani mwalimu akianza tu kuongea, mimi najua anaelekea wapi. Na wakati nasoma shule ya msingi mimi kuwa wa kwanza, yani mpaka sisherehekei. Kwa sababu kitu cha, kwa hiyo naelewa haraka. Kwa hiyo hata mume wangu akiongea siko tayari kumsikiliza mpaka amalize. Yaani akianza kuongea mimi namalizia. Kwa hiyo ilikuwa inaleta kidogo. Namshukuru Mungu kwa sababu na yeye Mungu alimsaidia kuelewa. Siku moja akamwambia, unafikiri wewe una shida? Wewe una shida, ni jinsi Mungu alivyo kuumba tu, tutakuweka sawa. Kwa hiyo na wewe ukitaka, Mungu anaweza akakuonyesha kwamba mafindofindo yako ni nini. Kuna wanawake wengine, na hiyo pia ni changamoto yangu. Mimi ni born leader. Yaani ni kiongozi wa kuzaliwa. Yaani hata wakati tunacheza, yaani mimi natamani tu niwaambie watu tucheze huku. Natamani tu niwaelekeze watu tufanye hivi. Sasa uingie kwenye ndoa na mabon leader yako. Si unaweza ukajua changamoto? Je, na wewe ni born leader? Sisi wanawake tumeumbwa kuongozwa. Sisi wanawake tumeumbwa juu yetu kuwe na mamlaka. Kwa hiyo neno la Mungu lililofundishwa na wanawake wa WWK nikiwa mwanamke kijana ndio lililoniponya kwenye zile shida zangu. Kama hapa tulivyokuwa tunaambiwa kubali kutawaliwa, yani ndio kilichoniponya. Kwa sababu nikaanza kumwambia Yesu, nakubali kutawaliwa. Nakubali mimi ni mwanamke. Nakubali sikuzaliwa kwa makosa mwanamke. Nakubali yani mume wangu na uongozi wake na uhitaji sana. Na hata kama ubinafsi wangu unataka kukataa, nikirudi namwambia yani mimi nafurahi katika wanawake wasio na waume huku duniani. Mimi simu. Mimi na mume Bwana we acha kabisa. Yani wewe ni mume wangu. Kwa hiyo hata nikitaka tena, zamani zile makubaliano, si mama askofu anasema wamekubaliana na baba kwamba washindane kutendeana mema. Sasa mimi tulikubaliana na mume wangu kwamba akiniona nataka nichomokee mbele, anisaidie ili nikae kwenye nafasi yangu. Nikamwambia mimi ni mwanamke, nikichomokea mbele nitaumia, kwa sababu Mungu hakukusudia. Mungu amekuweka wewe kuwa mamlaka, kuwa shelter kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nisaidie nisije nikachomokea mbele. Kwa sababu ni makubaliano yetu. Kwa hiyo hata tukikaa wawili lazima niambie wewe ndio kichwa changu baba. Wewe, akiniambia sasa amua hapa tunafanya, nasema a, wewe ndiye kichwa, kwa sababu najua tatizo langu. Akiniambia niamue moja, nitaamua manne. Nani anapenda kuwa mke wa mtu? Mimi ni mmoja wapo. Yaani napenda kuwa mke wa mtu. Kilio changu niwe na mume mwenye furaha kwamba mimi ni mkewe. Na kabla sijafa aseme binti za watu wametenda, lakini wewe umewazidi wote. Siku za karibuni nimeanza kuona kama inakuja kuja. Mungu atusaidie sana. Kaa kwenye nafasi yako. Hiyo nafasi inataka unyenyekevu mwingi. Kwa hiyo mwambie Mungu nivike unyenyekevu. Nina unyenyekevu wangu uanzie kwa mume wangu. Yaani wasinijue wengine kwamba mimi ni mnyenyekevu. Wa kwanza kunijua awe mume wangu. Ili ukae vizuri kwenye nafasi yako, jivike ule utii. Enyi wake watiini waume zenu. Mara kwa mara fanya tathmini. Je, mimi ni mtii? Na usiwaulize watu wengine, muulize yeye. Hivi mme wangu, wake tunatakiwa kuwatii waume zetu. Hivi katika mke wa mtu mtii, na mimi nimo? Ukirudi nyumbani ndio assignment ninayokupa. Vunja kiburi yako, Kamuulize mmeo, hivi baba, wakiitwa wanaume waliooa wake watii wapite mbele, na wewe baba unapita? Sasa ukimuona anakuwa na kigugumizi, ujue zoezi bado unalo, na ulikubali hilo zoezi, ulifanye. Amina, ulifanye. Unajua kukubali tatizo ni mwanzo wa kupona. Hata ukienda hospitali unaanza kwanza kuchekiwa, likijulikana tatizo ndio wanajua dawa. Sasa wewe mwenyewe ukijijua kwamba mimi shida yangu, pale tunapoambiwa enyi wake watiini waume zenu, huwa nataka kunyoosha kidole kuuliza swali. Si wako wa hivyo? Ukifundisha tu enyi wake watiini waume zenu, wanataka kunyoosha kidole kuuliza swali. Kutii sio tukio. Kutii ni hali ya moyo. Kutii sio tukio kwamba eti alivyokuambia hivi ukakubali. Kutii ni kitu kiko huku moyoni. Mtu anaweza akakwambia kitu ukakubali na anajua we sio mtii, umelazimika tu. Si ipo hiyo? Kwa hiyo kwenye tukio moja ukaonekana umekubali, lakini wewe ni ngangali. Mungu atusaidie wenye asili hii, tubadilike. Uwe mtii. Mwambie Mungu neno linaposema enyi wake watiini waume zenu, Mungu tafsiri yako hasa ni nini? Na kwenye mazingira haya ya ndoa yangu Bwana, mimi nalitafsirije lile andiko katika maisha ya kila siku, kuanzia ninapoamka mpaka napolala? Ukiwa mama mchungaji anayetafuta kuongezeka viwango vya utii wake kwa mume wake, mume wako atajua. Mume wako akijua, utaanza kupata kibali kwa sababu umetenda vyema. Mwanaume ameumbwa kuwa kichwa cha mkewe. Kwa hiyo hiyo hali ikiwa inashambuliwa, anaanza kujilinda. Kuishi na mwanaume anayejilinda ni ngumu sana. Atakayeumia ni wewe. Lakini ukiamua kumtii tu na kumwonyesha, mume wangu, leo kwani wewe si umesema hivi? Hakuna haja, yani ni vile ulivyosema mume wangu. Haina maana we ni mbumbumbu, huna mawazo. Tena ukiwa mtii, mume wako akajua we ni mtii, inafikia wakati mara kwa mara anakwambia wewe utoe mawazo, kwa sababu anajua huna shida ya kupambana naye. Kajaribu kwenye ndoa yako, utapata kibali. Hili somo linaitwa ndoa na familia. Kwa sehemu kubwa hili somo limeguswa